Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuruni sana wanahabari kwa sababu nyie ni watu muhimu katika kupeleka habari kwa wanasimba na Watanzania na wanamichezo kwa ujumla katika dunia, washabiki wa Simba na wanachama. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kuwashukuruni sana. Niliwahi kusema kwenye mkutano mkuu kwamba tuna muhuni, tuna mwenyekiti muhuni amedhihirisha tena kwamba kweli anastahili kuitwa muhuni, msaliti mkubwa katika Simba, ni msaliti mkubwa katika Simba. Kadhihirisha juzi kwamba kweli mimi muhuni. Inauma, inauma. Leo huyu kweli muhuni hajui katiba ya Simba, anajiita mwenyekiti. Mwenyekiti muhuni, hujui katiba ya Simba inasemaje? Wewe unafaa kuwa mwenyekiti? Ndio maana nakuita muhuni mimi. Umeokotwa, umewekwa katika uchaguzi, umefanya fyokofyoko zako, umeiba kura za watu, umekaa kwenye kiti, bado unaendelea kutumiza. Huyu mtu huyu, haki ya Mungu nasema, hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu. Anaumiza washabiki na wanachama karibu milioni 40 wala Simba. Mtu huyu mmoja. Watu wanaumia, lakini yeye anazidi kuonyesha uhuni wake. Leo katiba ya Simba, waandishi naomba mnisikilize. Katiba ya Simba inasema kiko wazi kwamba kama unataka kuitisha mkutano inabidi uwasiliane na management board ya wakurugenzi. Kila siku tulikuwa napiga kelele, kila siku waandishi mlikuwa naona tunapiga kelele, tunataka mkutano wa dharura. Mbona kuitisha? Anachukua wauni wake, machawa wake, anaenda kukaa nao Bunju. Bunju alisema anataka kufanya dua. Alichoenda kufanya Bunju nini? Alichoenda kufanya Bunju nini? Kaita macha wake akina mzee Shaweji yule. Shaweji pumbavu kabisa huyu mzee. Simuelewi kabisa mimi. Chawa kweli wa Mangungu wewe. Wewe mtu mzima, yani ujifikiri? Unaingia kwenye mfumo wa Mangungu. Mtu mzima na akili zako. Ndio maana hata kwenye mkutano mkuu Mangungu alimteua yeye aongee. Aliyateua watu wake. Ndio hicho kilichofanyika, kawaita Bunju. Kwa nini wewe hukuandika Mangungu barua kwamba wale naitisha mkutano wa dharura, wanachama wote tuhudhurie? Hicho ilitakiwa kifanyike katika kushauriana na bodi ya wakurugenzi. Kwa nini umechukua watu umewapeleka pale ambao wewe machawa wako ili ukae nao afu unaongea vitu vya ajabu ajabu? Unaondoa watu ambao wameiletea sifa Simba, wameitetea nembo ya Simba. Unakaa unaamua tu kuwaondoa na kikaratasi chako kidogo kile. Yaani wewe unaamua tu. Acha uni, acha uni. Unaumiza Watanzania, unaumiza washabiki milioni 40 ya wana Simba. Ndio maana jana waandishi mpaka yule engineer Hersi Nimemsikia anasema mwenyekiti wangu. Wewe kweli umekuja kutusaliti. Wewe sio mwana Simba. Huwezi kufanya vitu vya ajabu kama kweli wewe ni mwana Simba na unaumia na Simba yako. Leo unatangaza bodi ya wadhamini, unaweka watu ambao wanaisaliti Simba. Unajua fika
Kifungo na chekechooni.
watu ambao hawatoi wageni, hasa na Sano, ambao wanaipiga Simba, ambao wanachekelea chooni.
Wanampinga mwekezaji.
Leo wanampinga mwekezaji hao watu. Leo huyu unakuja kuwateua. Wewe kweli muuni alo. Wewe unastahili kuitwa muuni. Kama kweli ulikuwa na nia njema na Simba, ungeitisha mkutano wa dharura kutoka pamoja na kushirikiana na bodi ya wakurugenzi, ungetoa tamko kwamba nimeitisha, sisi wanachama wote tungehudhuria. Kwa nini umekaa na machawa wako tu? Kwa nini ulishindwa? Kwa sababu unatuogopa?
Najua tutapinga wote.
Yaani tungekunyosha kama ungetuita. Tungekunyosha kweli. Ndio maana unashindwa kutuita. Leo waandishi anasema swala la kwamba mwekezaji Mo anakwamisha transformation. Anakuja na kauli hiyo sasa hivi, wakati yeye alikuwa anataka kutoa kadi za wanachama. Mo akauliza, je, mchakato wa transformation mmemaliza? Swala la mwekezaji lilikuwa la kwanza hilo.
Hajamjibu mpaka leo.
Leo unakuja kusema kwamba eti Mo anakwamisha transformation. Wewe huna adabu. Umekosa adabu Mangungu. Leo wewe ndio unaleta mfarakano katika Simba. Wewe ndio unaleta tofauti katika Simba. Paka kwa wanachama na washabiki tumegawanyika kwa ajili yako wewe. Leo waandishi niwapelekee, unajua mimi nitaongea ukweli. Niwaeleze wana Simba Tanzania na kwa ujumla. Leo mwekezaji Mohamed Mo ameweka kwenye akaunti bilioni 20 kwa toka miaka 8 iliyopita. Hebu jamani tutafakari. Nani mwekezaji ataweka hela yake bilioni 20 kwa miaka 7-8? Hata mimi siwezi. Kwa sababu hii hela nitakuwa na kazi ya kuzungusha kama mfanyabiashara. Lakini leo miaka 8 hela imekaa kwenye account bilioni 20. Leo tunasema asilimia 49 51. Sisi wenye hisa 51 inabidi tuonyeshe kwamba tunacho kitu. Sisi tuna mali. Mwenyekiti, ni ukweli sio ukweli?
Kweli kabisa, kweli.
Ha?
Kweli.
Sisi tuna asset. Asset hizo Mo pia akasema mimi sihitaji, kaeni nazo. Kwa sababu upande wetu ilitakiwa tumuonyesha kwamba sisi asset yetu hii tunaziweka kwenye 51. Ilikuwa wajibu wetu wanachama. Lakini pamoja na hayo waandishi, Mo akasema mimi asset hizo sihitaji, kaeni nazo. Bado unaleta fyoko fyoko,
Potosha watu.
Bado unaleta chokochoko katika Simba yetu. Leo waandishi, chokochoko kaanza kumleta Jayrutty.
Miaka 5 nampa mkataba.
Yote kumpinga Mo ili Mo aondoke, lakini Mo aondoke. Yote ilikuwa mipango yake, amlete Jayrutty Mo aondoke. Lakini leo mimi nachukua fursa hii kwamba Jayrutty, ndugu Rwegwasira, Usiingie kwenye mfumo wake huyu.
Afanye kazi.
Huyu atakupotosha. Leo mimi natoa mfano moja. Katika uzinduzi ambao mainfluencer wamepewa kazi na Jayrutty, kuna mmoja alinyimwa, akaitwa na Rwegasira. Rwegasira akamwambia, kwa vile unamzungumzia Mangungu, mimi siwezi nikakupa hiyo kazi. Yeye ni binadamu.
Tusimkosoe askofu leo.
Yeye ni binadamu, anaweza kawa amekosea au ameshaingia kwenye mfumo wa huyu mtu. Lakini leo mimi nachukua fursa hii kumwambia ndugu yangu Rwegasira na kuomba kwa heshima na taadhima, usiingie kwenye mfumo wa huyu bwana. Huyu bwana sio Simba mwenzetu. Huyu ni msaliti wa Simba. Wewe fanya kazi yako, tunakuhitaji kweli. Wewe fanya kazi yako kwa kufanya kwa akili yako, usiendeshwe. Na hao hao ambao walikuwa wanatumiwa na Mangungu na waita machawa hao, wako upande wa Jayrutty, kisha ingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo Rwegasira, nachukua fursa hii kukuomba, badilika ndugu yangu, badilika. Usifanye kazi kwa kufundishwa na mtu ambaye ni msaliti. Hajamaliza hapo, anataka kuwaleta watu ambao ni wasaliti wa Simba.
Simba tu watatu.
Mimi nakwambia abadan, abadan. Try again hatumtaki, Hassan Hasano hatumtaki. Iwe iweje, iwe iweje, tutakufa na mtu. Haki ya Mungu, tutakufa na mtu. Tumeshaumia vya kutosha. Mtu huyu huyu mmoja anaumiza vichwa vya washabiki na wanachama milioni 40. Huyu huyo. Sio atamjibu nini Mwenyezi Mungu huyu? Sio atamjibu nini Mwenyezi Mungu? Atapata laana kubwa sana huyu Mangungu. Nasema ukweli. Anaumiza watu. Leo watu tunakosa furaha 5 years kwa ajili yake. Atuachie Simba yetu. Yeye kipindi chake kinaisha, bado anataka kuwaleta watu kuvuruga Simba bado. Waandishi, hebu kaeni fikirieni jamani, hebu tafakarini kwamba huyu mtu muda wake anamaliza, lakini bado amepania kuvuruga, kuendelea kuvuruga Simba kupitia Try Again na Hassan Hasano. Hiyo hatutavumilia, hiyo hatutavumilia. Transformation anakwamisha yeye huyu Mangungu. Asiendelee kutuletea taharuki. Mara bodi ya wadhamini na waondoa hao, si na waondoa na waweka hapo. Wewe kama nani bwana?
Mtoa Pateli kihuni kwa heshima yetu.
Muhuni tu wewe. Wewe kama nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani katika Simba?